A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nasaha zangu kwa mabinti zetu tunaokuwa nao kwa miaka ya sasa, imefika hatua kuna binti anajimudu yeye katika maisha yake, ima anafanya biashara zake, anapata pesa, anajinunulia chakula chake, mavazi yake, pengine analipa kodi, na pengine amefanikiwa hata kuweza kujenga nyumba ya kwake mwenyewe anaimiliki, na hata akawa na chombo chake mwenyewe cha usafiri anakimiliki. Ikafikia hatua binti huyu akatakiwa kuolewa na kijana au pengine hata na mtu wa umri. Akaambia, huwezi kunibabaisha mimi kwa haya maisha bwana, mimi niko tayari kuishi hivi hivi mwenyewe, najimudu kwa kila kitu changu, sitaki kusumbuana na mtu. Kwa hiyo maisha ya ndoa kwangu mimi hiyo kitu hakuna, sahau kabisa, futa hicho kitu katika akili yako. Siko tayari mimi kuwa chini ya kulindwa, kuwa chini ya himaya ya mtu. Sitaki kabisa mimi mambo ya kuolewa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuelewe kabisa kuwa ibada ya ndoa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila anayeolewa basi anakuwa akaikimbia dhiki kutoka alikotoka, au kila anayeolewa anakuwa yeye ana mapungufu yake. Ni kweli binadamu tumeumbwa katika mapungufu. Tukubali kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Nabii Adam, akamuona vile alivyo na ule upweke wake, kwa hivyo akamuumbia mama yetu Bi Hawa kwa kumtoa ubavuni kwake. Kwa hivyo alitaka hawa wawili wakae pamoja ili waweze kuishi kwa maisha yao ya furaha na amani. Kwa hivyo mwanamke kama mwanamke peke yako huwezi kuhimili ukajiweza kwa kila kitu. Elewa kabisa kila kiungo ndani ya mwili kimepewa kitu cha kutolea swadaka. Kwa hivyo na viungo vyako pia vinatakiwa vitoe swadaka, na swadaka hiyo haitatolewa zaidi ya kuwa wewe umepata mume, ukaolewa, ukastirika, ukahifadhika, ukaheshimika, ukapata thamani katika haya maisha. Na ndio maana zinapofanyika ndoa, basi kila mmoja anafurahi kwa ndoa ile kwamba leo bi fulani kapata ndoa, kaolewa na bwana fulani. Kwa hivyo tayari binti kastirika. Kwa hiyo jamani, ndugu zanguni, kuolewa ni kustirika, ni kuhifadhika na kuepukana na mambo ya aibu. Hivi leo binti akikosa mume kwa kuolewa, akajimudu mwenyewe katika maisha yake, lakini kuna kipindi kinamfikia anakuwa ni mwenye kuhitaji tukio ambalo yeye bila kuwa na mume haliwezi. Kwa hivyo ndipo anapokwenda mipango ya nje, akachepuka, akapata mtoto, akasema sasa tatizo nini? Si nimeshazaa? Kwani wenye kuolewa wote wakoje? Si wanazaa? Na mimi tayari nimezaa. Lakini je, namna gani ulioipitia mpaka ukaweza kumpata huyo mtoto? Ni wazi umepitia njia ambayo sio sahihi, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza. Umepita njia mbaya, njia ya uovu katika uzinifu. Na pia mtoto yule unamkosesha haki katika maisha yake ya upande wa kwa baba, kwa sababu mtoto aliyezaliwa na mwanamke yeyote ambaye hakuolewa, mtoto huyo ni wa mama, hana jina la upande wa pili. Kwa hiyo yule mtoto hatakuwa na mashangazi, mtoto yule hatakuwa na wakina bibi wa upande wa kwa baba, kwa kuwa wewe mama umemkosesha, na hata wewe kijana uliyemzalisha huyo binti umemkosesha yule mtoto haki ya kuwa na mashangazi zake. Kwa hivyo tuepuke sana mabinti zetu, tujiepushe sana mabinti zetu na tabia ya kujiona mimi nimeshakamilika, siwezi kushirikiana na mwanamume yeyote, siwezi kuishi mimi kwa kutaka kuolewa, najimudu mwenyewe. Ndo hapo yanapozaliwa yale mambo mengine maovu zaidi ambayo Mwenyezi Mungu kayalaani, yaliyowakuta watu wa Nabii Lutu, kwa wanawake kwa wanawake kusagana, kwa kuwa wanakidhiana haja zao za kimwili kwa njia hizo ambazo Mwenyezi Mungu kaziharamisha. Hii yote inatokana na mwanamke huyu kuwa sugu, hataki yeye kuolewa, anajiamini kama ninajiweza, ninajimudu, mimi shujaa bwana, siwezi kubabaishwa wala kuyumbishwa. Kwa hivyo katika hili ndugu zanguni, vijana wangu, mabinti zangu, liacheni kama lilivyo, msilipende na wala msilikurubie, kwani ndani yake linakuingiza katika moto utakaoangamia milele, na pia unakiharibu wewe mwenyewe kizazi chako. Katika maisha haya watoto wengine huweza wakakua, kisha akauliza kwa mama yake, mama, niambie mimi baba yangu nani? Mbona namuona fulani shuleni babake anakuja? Mbona namuona babake fulani na fulani yuko na mama yao? Kwani we babangu mimi yuko wapi? Kwa hakika hapo mara nyingi walio wengi hupatwa na ukakasi.
Namna mtoto atakavyomuuliza haya maswali, anashindwa kutoa majibu ya moja kwa moja. Baadaye anaambia bwana, nitakujulisha siku nyingine. Mtoto akikazana mpaka mwisho wake anakosa la kumjibu mama, pengine kwa chozi linamtoka kwa kuona uchungu kwamba kweli mwanangu huyu nimemkosesha haki ya kuwa na baba yake kisheria. Kwa hivyo acheni mabinti zetu kukataa ndoa kwa sababu tu ya kujiona mimi ninajimudu katika maisha, mwanamume wa kazi gani? Hapana, mume ana thamani kwako wewe kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu katuwekea. Ndio maana Nabii Adam alimtolea mkewe Bi Hawa ubavuni ili wawe pamoja katika maisha ya ndoa. Jamani, kuna mwendelezo mzuri wa maisha na kupatikana utulivu ndani ya moyo, utulivu katika akili, utulivu katika maisha. Maisha ya bila ndoa na hali ya kuwa umefika muda wa ndoa, binti unatakiwa kuolewa, halafu ukakataa. Kinachokufanya ukatae ndoa ni nini? Labda kama kuna mapungufu kwa yule anayetarajia kukuoa ya kibinadamu ambayo yale yanahesabika kisheria, lakini hakuna mapungufu, ni wewe tu ile namna ya kiburi yako kwa jinsi ulivyojiweka kwamba mimi sikubali mimi kuwa na mume wa kunioa, kwanza simuoni mwanamume gani wa kuthubutu kwangu mimi. Hapana ndugu zanguni, tuache fikra za vitu kama hivyo. Ndoa ni ibada, ndoa ni jambo la kheri, ndoa ni usalama wako wewe katika maisha ya dunia yako na akhera yako. Waheshimuni sana waume zenu katika ndoa zenu, na mabinti acheni kukwepa ndoa kwa sababu tu ya vile mlivyokuwa mmejiweka katika maisha yenu nyinyi ya vipato vyenu na katika pilika zenu za kutafuta, mkawa ni wenye kufanikiwa, mkadharau ndoa. Kuna vijana wengine huwatamani mabinti wenye vipato, lakini anakuwa na hofu ya kumuoa kwa sababu huyu nikimgusa kwa kipato chake sitomuweza huyu. Basi kuweni laini, jalini Uislamu, jalini uchamungu, jalini ibada ile ambayo Mwenyezi Mungu kaisema katika ndoa. Kwa hiyo kuolewa kuna thawabu, kuolewa kuna faraja, kuolewa kuna mambo mbalimbali ambayo yanakufanyia wewe baraka nyingi unazipata na rehma za Mwenyezi Mungu zinaingia, na pia kupata kizazi kilichokuwa bora cha halali ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia. Kwa hayo yote mabinti, yapokeeni na muyafanyie kazi. Jifikirieni hapo mulipo na huko muendako. Haya maisha ya ujana ni ya mpito. Unafika muda umeshapita katika ujana wako, unaitaka ndoa, lakini nani aje kukuoa? Kwa hiyo atakapofikia maisha hayo, hata ukimwendea yule ambaye ulikuwa unaona hana thamani kabisa kwako, ukamrai na kumbembeleza, atakwambia mimi kwa kweli basi tena ulinikataa wakati huo, kwa hivi leo basi sina tena mapenzi na wewe, wala sina haja ya kukuoa. Kwa hivyo acheni mambo kama haya. Watu wengine amewakuta na ataendelea wengine kuwakuta, kwa kuwa kipindi alichokuwa akitakiwa alikipuuza na hakukithamini, alikidharau kutokana na alivyojiweka katika maisha yake. Lakini umefika muda anamhitaji mume, mume hampati kwa sababu tu umri wake pia umeshapondokea. Ingawa mwanamke hana umri wowote wa kupita baada ya kuolewa, anaolewa kwa kipindi chochote kile, lakini kuna kipindi maalumu ambacho kinakuwa ni kile cha mvuto zaidi katika umri wake. Kwa hivyo kipindi cha ujana ndio kipindi cha kufanya kila jambo, na ndio kipindi cha kipimo ambacho mbeleni huko utakuja kuvuna mavuno baada ya hicho kipimo chako cha ujana. Kwa hivyo tuzingatie umri wetu na huko tuendako ni karibu zaidi kulikoni tunakotokea. Tuache kufanya mambo ya kuudhi, mambo ya karaha, mambo ya kumchukiza Mwenyezi Mungu. Itakapotokea riziki ya kupata mume, basi kubali, almuradi mume yule amezingatiwa katika misingi ya kisheria kuwa ni mume mwema, mwenye kuwa na uchamungu, mwenye dini na ana uwezo wa kuweza kuhimili kuishi na mke katika hali yake, katika mali yake na katika kila jambo ambalo kisheria linafaa kwa mume yule kumtendea mkewe. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, binti huna sababu ya kumkataa mume yule, kwani kila mtu kaumbiwa mtu wake. Kwa hiyo tukubaliane kwa hilo. Hatuwezi kujua Mungu kaweka siri gani baina ya wawili hawa katika kuoana, lakini ikipita ndoa watu wote wanalifurahia jambo lile, ni jambo jema, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisema mwenyewe katika Qur'ani na amelihimiza, na ni jambo la ibada ambalo mitume wote pia wamelifanya katika maisha yao, walioa. Hakuna mtume ambaye hakuoa, ila wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaondosha kabla ya kuoa. Kwa hivyo tukubaliane ndugu zangu kwamba ndoa ni jambo jema, ni jambo la ibada. Mabinti, msizikatae ndoa zenu. Ingieni kwenye ndoa, mtauona uladha wake, uthamani wake, na thamani ya ndoa pia mtaijua katika ndoa zenu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.